Katika Suratul Fatihi Jalla Jalalu anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na Muhammadi katika imani na twaa, ashiddau ala alkufari, kwa makafiri wanakuwa wakali sana, wakali sana. Waislamu wanayemwamini Allah subhana, walio pamoja na mtume wao Muhammad, kwa makafiri Waislamu hawa wanakuwa ashiddau, hawataki maskhara na makafiri, lakini ruhamau bainahum, wenyewe kwa wenyewe wanaoneana hurma. Chakula kikija, anza kunawa wewe, na huyu naye anasema anza kunawa wewe, na huyu naye anasema anza kunawa wewe. Hiyo ndiyo sifa ya waumini, wanaoneana hurma. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hiyo ndio sifa yao waumini. Hayo ameyaeleza Mwenyezi Mungu katika Suratul Fathi. Maneno mengine Allah anayazungumza katika Suratul Baladi, anasema thumma kana minalladhina amanu, baada ya sifa zile zilizotangulia, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matrabatin. Sifa zote hizo akiwa nazo, thumma kana minalladhina amanu, ayafanye hayo hali ya kuwa yuko katika jumla ya watu wenye imani, ndiyo hayo yatakuwa na maana. Sawa. Thumma kana minalladhina amanu, kama anawasaidia maskini, kama anawasaidia mayatima, kama anawasaidia wasiojiweza, ili ule msaada wake uwe na thawabu mbele za Allah subhana. Thumma kana minalladhina amanu, kisha awe katika watu walio na sifa ya imani. Watawasau bisabri, awe katika watu walio na sifa ya kuhusiana subra. Watawasau bilmarhama, hapo ndio katika somo letu. Lakini vile vile awe katika jumla ya watu wanaohusiana kuoneana hurma, kupendana, kuoneana hurma, awe katika kundi la watu hao. Watawasau bilmarhama, watu hawa wana nini mbele za Allah? Anamalizia aya kwa kusema ulaika ashabul maimana, hawa ndio watu walioko upande wa kulia, upande wa kuume. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, alafu fi sidrin makhdudin, ndio wa talhin wa ma'in wa fakihatin la maqtu'atin wala mamnua wala alafu wa furushin marfua. Alafu aya inarudi tena li ashabi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hawa ndio wanaowazungumza ulaika ashabul maimana, hawa ndio ashabul maimana ambao Allah amewaandalia malipo hayo tuliyoyasoma katika zilizotangulia aya.